Sio maadili tunaopaswa kuwafundisha watoto. Ni aibu. Watoto wanachanganyikiwa. Wakiiona hiyo ngoma ya kigodoro wanachanganyikiwa kabisa. Mwisho watoto watashindwa kusoma, anawaza kigodoro. Tumepita kuwatangazia. Na ninapita nchi nzima. Nina ratiba yangu ni mpaka mwezi huu mwakani, mwezi Januari. Nina safari mpaka mwakani mwezi Januari. Mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Ndio maana naingia mpaka kwenye kata niwaambie wanawake wenzangu kwamba tunajifedhehesha, kigodoro hakifai. Naomba niwaambie viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji, diwani wa kata, ukiona kuna sherehe ambayo inashirikisha kigodoro iarifu serikali. Nimeshawaambia viongozi, kwa maana ma DC, wakuu wa mikoa wanajua kwamba ni marufuku vigodoro. Watawaweka ndani wala watakuwa wanafanya vitu kwa namna hiyo. Chezeni hizi ngoma, hizi ni nzuri mno. Madogoli ndio, si madogoli mmesema. Ngoma nzuri. Hizi zote ngoma za jadi ni nzuri. Tumekwenda kuiga vitu vya kuiga hata vieleweki. Tunawafedhehesha waume zetu. Matokeo yake wewe umecheza, umeinama, kiuno chako kiko huko juu. Ukitoka hapa dakika mbili unakatisha, wanaume walikuwa wanakuangalia, anakukamata anakubaka. Amekubaka. Hapo sasa tunanyanyaswa kijinsia, tunabakwa, au wewe ndio ulimuita akufanyie hicho kitu? Kina mama we, wakina baba ndio nimewaambia jambo hilo. Mlijue. Mke wako akisema nataka kuitisha ngoma, muulize ngoma gani? Tuna sherehe tunaita ngoma gani? Ukisikia kigodoro mwambie marufuku. CCM oye. Napita kuambia mimi mwenyekiti wenu wa UWT Taifa kwamba jambo hilo ni baya, halipendezi machoni mwetu wala machoni kwa Mwenyezi Mungu. Tulipewa ngoma za tamaduni zetu, twende na mila zetu. Wanangu, najua mnajua kucheza kigodoro. Waliwakosesha, msirudie wala msije mkakicheza hadharani kigodoro. Mimi nimeshaelekeza vyombo vya dola, mkikutwa mnakamatwa ndani.